Akaamua kufanya
Moja, mbili, tunajaribu mitambo, tunajaribu mitambo, moja mbili, mike inajaribiwa, moja mbili, sawa sawa. Kwa hivyo tunawakaribisheni wapendwa mnaosikiliza sauti hii, na kama ulikuwa na swali kwa kipindi cha kujifundisha Biblia, tunakukaribisha ili kwamba ukaweze kuuliza swali. Kwa hivyo nafasi hii ni nafasi ya maswali, na kama uko na swali unaweza karibia, maana hapa tuko na uhuru. Kama uko na swali unaweza karibia. Na wakati ambapo tunangoja wale ambao wako na swali, hebu tuweze kuomba, baadaye tuweze kuchunguza.
Swali.
Uko na swali? Sawa. Swali?
Je, swali linasema hivi.
Aha. Aha.
Je,
Aha.
imempasa mwanamume kufunikwa kichwa
Swali nzuri ambalo linaulizwa, na swali ambalo linaulizwa ni hivi ya kwamba inampasa mwanaume afunike kichwa chake? Je, inampasa mwanaume kufunika kichwa? Hilo ni swali la kwanza ambalo limeulizwa. Kwanza hebu tuweze kuomba. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa nafasi nyingine njema ambayo imeweza kujalia. Pokea sifa na shukrani ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tuingie hapo katika kipindi cha maswali. Hebu mfalme ukaweze kuwa pamoja nasi. Hebu Yesu, maswali yote ambayo tutaweza kuuliza yakaweza kujibiwa na maandiko yako matakatifu, na vile vile ukaweza kutusaidia ili kwamba tukaweze kujua ukweli wako na kuwekwa huru. Na ni katika jina lako Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amina. Kwa hivyo swali la kwanza limeweza kuulizwa, na swali ambalo linaulizwa ni hivi: je, inampasa mwanaume kufunika kichwa
akiwa kanisani?
Akiwa kanisani ama mahali popote pale, inampasa mwanaume kufunikwa kichwa? Maana katika kila kipindi Mungu anasema ya kwamba tuwe ni watu wenye kukesha kila wakati, tunafaa kuwa katika maombi. Sasa msomaji, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hebu tuanzie 14 aya yake pale ni 4. Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ni 4. Swali limeulizwa, je, ni vyema mwanaume kufunika kichwa? Maandiko yanasema namna gani? Inasema aha,
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa
maandiko yanasema lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Mungu anasema ya kwamba kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Nasema aya 4 inasemaje?
Kila mwanamume asalipo
Maandiko yanasema kila mwanaume asalipo au anapofundisha ama anapohutubu, tuende,
au anapohutubu naye amefunikwa kichwa,
naye amefunika kichwa chake,
yuaibisha kichwa chake.
Eti yuaibisha nani?
Kichwa chake.
Kwa hivyo wakati mwanaume anapofundisha au anapohutubu, maanake anapoomba, ali amefunika kichwa chake, anaibisha kichwa chake. Je, kichwa cha mwanaume ni nani? Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 3. Mwanaume anaposali au anapofundisha hali amefunika kichwa chake, maandiko anasema ya kwamba anaibisha kichwa chake. Je, kichwa cha mwanaume ni nani? Biblia inasema namna gani? Tuende.
Inasema, lakini nataka mjue
Maandiko anasema ya kwamba lakini nataka mjue
ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Eti kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Ni Kristo.
Na mwanaume anaposali hali amefunika kichwa chake, maandiko anasema ya kwamba anaibisha kichwa chake, maanake anamwaibisha Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kumaanisha anamwaibisha Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ni ya 7. Je, Mungu anafunika kichwa? Je, Mungu anafunika kichwa? Maana Mungu alituumba kwa mfano wake, maana yake vile vile tuweze kufuata tabia za Mungu. Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ni ya 7 inasema namna gani?
Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Kwa maana kweli Ati mpasi mwanaume kufanyaje?
Kufunikwa kichwa.
Ati mpasi mwanaume kufanyaje?
Kufunikwa kichwa.
Na leo watu wako makanisani na wanaume na wanafunika Na wanafunika vichwa.
vichwa.
Endelea kusoma.
Kwa sababu yeye Ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Kwa sababu Eti yeye ni mfano wa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo mwanaume, maandiko yanasema ya kwamba hafai kufunika kichwa chake, maana yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Sasa leo unakuta wengine vile vile wako na vilemba makanisani. Kitabu cha Ezekieli 22 mstari wake ni 26. Ezekieli 22:26. Ni wapi kunasema mwanaume afunike kichwa chake ama avae kilemba? Mwana msomaji, maandiko yanasema namna gani?
Naam.
22:26.
Makuhani wake wameihalifu sheria yangu.
Makuhani wake wamehalifu sheria yangu. 21:26. Kwa hivyo wa kwanza kuhalifu sheria ya Mungu ni makuhani wanaojiita kuwa ni makuhani. Tunakuja kuangalia, maana makuhani walikuwepo tangu awali, lakini wakati Yesu alipokuja kazi ya makuhani ilifika mwisho, na makuhani ndio walikuwa wamefundishwa kufunika vichwa. Msomaji, 21:26 kitabu cha Ezekieli inasema, maandiko yanasema kiondoe.
Naam. Kiondoe kilemba. Inasema Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba, waondoe vilemba,
Bwana Mungu asema hivi, eti fanyaje? Eti Wakorino wafanyaje? Eti watu wa Yerusalemu wafanyaje?
waondoe vilemba.
Rudia andiko, inasemaje?
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, hayatakuwa tena kama yalivyo. Maana kuhani Yesu Kristo amekuja kama kuhani wa mwisho, na ndio maana wakati Yesu alipokufa pale msalabani, kuhani alikuwa katika hekalu akifanya kafara. Maandiko yanasema ya kwamba kitambaa cha hekalu kikakatika katikati. Ni kumaanisha ya kwamba huduma ya makuhani wa kidunia imepita, ama huduma hiyo imefika mwisho na imekutana na huduma halisi, maanake kafara halisi ambaye ni Yesu na kuhani halisi ambaye ni Yesu. Waibrania 9 msomaji, aya yake ni ya kwanza. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba kiondoe kilemba na ivue taji, maana hayatakuwa mambo hayatakuwa kama vile yalivyokuwa. Maandiko yanasema namna gani? Tuende
Basi hata agano la kwanza
na basi hata agano la kwanza,
lilikuwa na kawaida za ibada
eti agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada, tuende,
na patakatifu pake pa kidunia.
na palikuwa na patakatifu pake pa kidunia, tuende,
Maana ile hema ilitengenezwa,
maana ile hema ilitengenezwa, tuende,
ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho.
tuende, endelea. Hapo kunaitwa patakatifu, hapo kunaitwa patakatifu, na hapo ndipo Walawi walikuwa wanakaa. Kisha kuhani alikuwa anakaa patakatifu mno. Na wakati ambapo tunaishi wapendwa, hakuna patakatifu ndani ama katika dunia hii, maana Yesu aliingia patakatifu halisi ambapo ni patakatifu pa mbinguni. Kitabu msomaji ni kile cha Waibrania 8 mstari wake ni wa kwanza. Waibrania 8 mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema namna gani? Tuende basi
Basi katika aya tunayosema
kwa katika aya tunayoyasema,
neno lililo kuu ndilo hili,
neno lililo kuu ndilo hili, tuende.
tunaye kuhani mkuu wa namna hii
Eti tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
aliyeketi katika mkono wa kuume kiti cha enzi cha ukuu mbinguni,
na huyo kuhani amekaa katika kiti cha enzi mbinguni, tuende.
mhudumu wa patakatifu
Ati anaitwa mhudumu wa patakatifu, tuende, na wa ile hema ya kweli, maana Yesu ndiye ameleta hema halisi.
na wa ile hema ya kweli,
Tuende msomaji,
na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu.
endelea. Aha, endelea kusoma.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa vya dhabihu.
Ale, malizia andiko.
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
Kwa hiyo ale, lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa ambayo ni damu yake. Kwa hivyo kuhani ni Yesu Kristo, na wakati Yesu alipozaliwa ama wakati Yesu alipokufa pale msalabani, maandiko yanasema ya kwamba akasema imekwisha. Maanake ukuhani wa kidunia umefika mwisho, na hivi hakuna mwanadamu anayefaa kufunika kichwa, na akifunika kichwa anamwaibisha Yesu. Maanake anamaanisha ya kwamba Yesu hajakufa na Yesu si kuhani.
4:9 kitabu cha Methali.
Inasemaje? Mithali 4 aya yake ni ya 9. Sasa hebu tuweze kuangalia, maana Yesu ndiye alileta neema. Kwanza msomaji, tuanzie na Tito 2 Mstari wake ni wa 10. Baadaye tuangalie ni nini kinafaa kuwa kichwani. Je, ni kilemba, ni kofia ama ni nini? Maandiko yanasemaje?
Kitabu
Kitabu cha Tito 2 mstari wake ni wa 11. Tito 2:11. Tito 2:11. Kwa wale ambao wanaandika, Tito ni 2:11. Maandiko yanasema namna gani? Tuende.
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu.
Inasemaje?
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tazama na tamaa za kidunia,
Maana neema ya Mungu imeendelea kusoma nayo, endelea na tamaa za kidunia. Tuende,
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
endelea. Aha, aha. Na ndio maana wapendwa, neema hiyo ambayo inatufundisha kukataa ubaya ililetwa na Yesu Kristo. Hicho ni kitabu cha Efeso 2 mstari wake ni wa 8. Inasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye alileta neema. Sasa hiyo neema inafaa kuwa wapi? Kitabu cha Mithali 4, msomaji, aya yake ni ya 9. Hiyo neema ya Yesu Kristo inafaa kuwa wapi? Maana Yesu ndiye alikuja kama kuhani mkuu. Maandiko yanasema namna gani? Tuende.
Atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Atakupa neema. Rudia andiko.
Atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Kuwa. Rudia andiko.
Atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Kuwa. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Mungu atakupa neema kuwa kilemba kichwa.
Kichwani.
21:26 kitabu cha Ezekieli. Maana Mungu atatupa neema kuwa kilemba kichwani. Je, neema hiyo ni kilemba ambacho Wakorino wanavalia siku za leo? Na je, mtu wakati ambapo anavaa kilemba ni kumaanisha ya kwamba anapinga neema ya Yesu? Maana neema ya Yesu ndiyo kilemba kichwani. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani. Sasa Mungu akitupa neema kuwa kilemba kichwani, tufanyaje? 21:26 inasemaje?
Inasema Bwana Mungu asema hivi,
Sasa Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji,
kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
haya hayatakuwa tena kama yalivyomalizia.
Kikweze kilicho chini,
Eti kikwaze kilicho chini
kakishushe kilichoinuka.
kakishushe kilichoinuka, ambapo ni ambaye ni Yesu Kristo.
Nitakipindua,
Eti nitafanyaje?
nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Tuende hiki nacho, eti akitafanyaje?
Hiki nacho hakitakuwa tena, hakitakuwa tena,
Kwa hivyo mambo ya kuvaa kilemba hayatakuwepo tena.
hayatakuwepo tena.
Na yule ambaye atavaa kilemba wakati Yesu amekufa msalabani, amekataa neema ya yeye,
Amekataa neema ya Yesu.
amekataa neema ya Yesu. Wa Timotheo wa pili 4 aya yake ni ya 3. Na ndio maana leo kuna warasta makanisani. Leo kumejaa warasta makanisani, wako na vilemba na ndani yake kumejaa marasta, wanaitwa Rastafarian. Yaani ni watu wa kanisa, ni watu wa Korino, lakini wamejaza rasta kwa vichwa. Tunakuja kuangalia kama Biblia inakubali. Msomaji, soma andiko inasemaje?
Naam. Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa pili 4 aya yake ni ya 3. Timotheo wa pili, 2 Timothy 4 verse 3 inasemaje?
maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Maana eti watu kipindi cha mwisho watakataa mafundisho yenye uzima. Tuende.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi,
Watu kipindi cha mwisho watakataa maneno ya kweli na watajifanyizia walimu makundi makundi. Tuende.
kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikia yaliyo kweli
Endelea kusoma andiko. Eti kipindi cha mwisho watu watajiepusha wasisikie ukweli wa Biblia. Tuende.
na kuzigeukia hadithi za uongo
Eti na kuzigeukia hadithi za, endelea kusoma tusikie.
za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yako yote. Kwa hivyo kipindi cha mwisho watu watakataa mafundisho ya kweli yenye uzima. Wakati Yesu anasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 4, msomaji, Yohana 14 mstari wake ni wa 6, kuna jambo ambalo Yesu Kristo analizungumzia. Yohana 14 aya yake ni ya 6. Maandiko yanasema namna gani? Twende.
Maandiko matakatifu.
Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Kwa hivyo lazima kipindi cha mwisho tukubali Yesu kama njia, jambo la pili kama kweli, na jambo la tatu kama uzima. Tuende andiko inasemaje?
Inaendelea na kusema, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mtu aji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Maanake tuweze kumkubali Yesu Kristo kama kiongozi wetu na kama mwalimu na mkombozi wa maisha yetu. Sasa maana tumeangalia ukuhani ulifika mwisho. Je, siku za leo watu wanafaa kutoa kafara? Leo watu wanafaa kutoa kafara? Maana tumeangalia makuhani ndio walikuwa wanavaa vilemba, na Yesu akaja kama kuhani wa mwisho akasema watu waondoe kilemba, maana amekuja na neema, na neema ndiyo inayofaa kuwa katika vichwa vyetu. Sasa kafara zinafaa kutolewa. Msomaji, Kumbukumbu la Torati 17 aya yake 700.
Naam.
Maana leo ukienda kwa Wakorintho utakuta watu wakitoa kafara makanisani, utakuta watu wakitoa kafara makanisani. Ukienda kwa manabii wa uongo anakuambia ukuje na kuku nyekundu, ukuje na kuku nyekundu tuweze kutoa kafara. Wengine wanaitishwa mbuzi. Sasa maandiko yanakubali 17:7 kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Sikiliza wapendwa, maana kama kanisa lenu linatoa kafara, maandiko yanasema ya kwamba kafara hiyo inatolewa kwa Lucifer shetani. 17:7 inasemaje?
17:7 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Walawi mwalimu.
Walawi 17 aya yake ni ngapi?
Ya 10 ya 7.
17:7 Walawi. Twende.
Acha nifike, inasema
Sawa, twende kwa haraka.
10.
Walawi 17 aya yake ni ya 7. Inasema wala
Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
eti Yesu akifa hakuna mtu atatoa sadaka yake kwa wale majini. Twende.
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Ambao wafuata ili kufanya uasherati nao. Rudia andiko inasemaje?
Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao katika wale majini.
Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale majini. Endelea kusoma.
Inaendelea na kusema, inasema ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Twende. Aha. Malizia.
Inaendelea na kusema huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Inasemaje? Endelea.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo wakati Yesu anapofariki msalabani kama kafara ya mwisho, maandiko yanasema ya kwamba wale watatoa ishara ama wale ambao watatoa kafara, maanake sadaka, watakuwa wanazitoa kwa mashetani. Wale ambao watatoa kafara za wanyama watakuwa wanazitoa kwa mashetani, maana Yesu ndiye alikuja kama mwanakondoo wa mwisho. 1:29 kitabu cha Yohana, Yohana 1:29, Yohana Injili 1 aya yake ni ya 29. Hapa wapendwa, ni maandiko na maandiko peke yake, na Biblia ndiyo msingi wa matengenezo. Biblia ndiyo msingi wa matengenezo, na Biblia peke yake na peke yake ndiyo itakayookoa watu katika kipindi cha mwisho. Maandiko yanasema namna gani? Tuende, inasemaje?
Maandiko matakatifu. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Sasa Yohana siku ya pili akamwona Yesu anakuja kwake,
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu ndiye alikuja kama mwanakondoo, na mwaka wa 31 AD wakati Yesu alipofariki pale msalabani, kafara ziliweza kufika mwisho, kafara zikaweza kufika mwisho, maana Yesu amekuja kama kafara halisi. Kwa hivyo wapendwa, vile vile kama uko na swali unaweza kuja kutuuliza swali. Kama uko na swali unaweza kuja karibu utuulize swali wakati ambapo tunaendelea. Kama uko na swali unaweza kuja utuulize swali wakati ambapo tunaendelea. Sasa hebu tuweze kuangalia ndani ya maandiko matakatifu, ndani ya maandiko matakatifu katika Biblia, ndani ya maandiko matakatifu, bendera ya watu wa Mungu ni nini? Maana leo ukiingia makanisani utakuta kumejaa mabendera. Leo ukiingia kwa makanisa utakuta madhehebu yakiwa na mabendera. Msomaji, kitabu ni kile cha Yeremia 4 mstari wake ni wa 21.
Naam.
Yeremia 4 mstari wake ni wa 21. Maandiko yanasema namna gani? Maana leo ukiingia kwa makanisa ya Kijumapili utakuta wameweka mabendera makanisani. Leo ukiingia kwa Wasabato vile vile walioasi na ambao wametoka katika kweli, utakuta wako na kikundi cha Pathfinder na Adventurers na wako na mabendera makanisani. Sasa maandiko yanakubali mabendera kuwa makanisani? Msomaji, Yeremia 4:21 inasemaje?
Naam, nione bendera hata lini
Mungu anauliza nione bendera hata lini? Twende
na kusikia sauti ya tarubeta,
ati na kusikia sauti ya, lakini leo kwa Wasabato wamejaza matarube, wanaitwa Pathfinder na Adventurers.
tarubeta, matarubeta.
Mungu amekataa. Maandiko yanauliza nione bendera hata lini na kuisikia sauti ya tarumbeta. Endelea kusoma andiko, inasemaje?
Inaendelea na kusema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, pumbavu,
Kwa maana ati watu wangu ni wa, na leo Wasabato ndio wa kwanza kuwa wapumbavu.
wapumbavu,
Tunazungumzia Wasabato walioasi, maana kuna Wasabato ambao wametoka katika imani na wamechukua mabendera wakaingiza makanisani wakati Mungu amekataa.
na logo yenye msalaba, ambao wako na logo yenye msalaba.
Endelea kusoma andiko, inasemaje?
Inaendelea na kusema, hawanijui mimi, ni watoto waliopungukiwa na akili,
Inasema hawanijui mimi, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu,
wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya,
ni wenye akili katika kutenda mabaya,
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
bali katika kutenda mema hawana maarifa. Je, bendera ya watu wa Mungu ni nini? Kitabu cha Zaburi 60 aya yake ni 4. Je, watu wa Mungu wanafaa kupeperusha bendera gani? Je, ni ile ambayo Wakorino wanapeperusha siku za leo? Je, ni ile ambayo Wasabato walioasi wanapeperusha siku za leo? Maana vile vile wapendwa, kuna Wasabato ambao wametoka katika imani na ambao wameasi na wanasema ya kwamba wako katika kanisa ilihali hawako katika imani ambayo ni imani ya Biblia. 60 yake ni nini, msomaji? Kitabu cha Zaburi inasema,
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu, umewapa kuogopao bendera
inasemaje? Mungu anasema ya kwamba umewapa wakuogopao bendera ile
ili itweke kwa ajili ya ukweli,
eti ili itokwa kwa ajili ya.
ya ukweli
Kwa hivyo ukweli ndio bendera ya watu wa Mungu.
ya watu wa Mungu,
Kwa hivyo watu wa Mungu wanafaa kupeperusha ukweli.
ukweli wa maandiko.
Ukweli huo uko wapi? Ufunuo 14 aya yake ni ya 6. Bendera ya watu wa Mungu ni ukweli wa Mungu, ambapo ni ujumbe wa malaika watatu ulio katika kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ni ya 6. Maandiko yanasema namna gani? Kisha
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
ake moja awa na na aka.
Akasema kwa sauti kuu,
Malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu, mcheni.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa nini? Ime endelea,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
endelea. Malaika wa pili akafuata akisemaje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Twende. Umeanguka, umeanguka Babeli, maana
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
mvinyo. Na malaika watatu akasemaje?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
Hicho ni kitabu cha Ufunuo 14:9 inasemaje?
mtu awaye yote akimsujudu wa mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Ake twende. Yeye wa ulio. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na malaika wa tatu. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu amewapa wamwogopao bendera, na bendera hiyo ni ukweli, na ukweli huo wapendwa ni ukweli wa malaika watatu. Habakuki 2, msomaji, aya yake ni ya pili. Je, hao malaika watatu wanafaa kuwa wapi? Maana leo ukiangalia pale roundabout utakuta Wasabato wameondoa logo ya malaika watatu, wamechukua logo ya Katoliki ndio wameweka roundabout. Msomaji, 2:2 Habakuki, soma.
Na Bwana akanijibu akasema, iandike njozi
Bwana Mungu akajibu akasema, akasemaje? Mungu akamwambia iandike njozi ya Ufunuo 14:6, twende.
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Eti ukaifanya iwe wazi sana katika vibao.
katika vibao.
Kwa hivyo katika vibao zetu kunafaa kuwa ujumbe wa malaika watatu. Na leo Wasabato walioko chini ya General Conference wameweka msalaba.
Watatu, msalaba na njeru.
Je, huo msalaba ni wa kina nani? Chukua Great Controversy, inaitwa pambano kuu. Great Controversy kati ya shetani na malaika zake, na kati Kati ya Yesu na malaika zake na kati ya Lucifer na malaika zake. Ijapokuwa tunakuja kuangalia wapendwa wa Sabato walio chini ya General Conference, viongozi wamebadilisha kitabu cha Pambano Kuu wakaleta Tumaini Kuu. Kitabu kingine ambacho kinaitwa Tumaini Kuu, kinyume na mafundisho ya wanamatengenezo na pioneers ambao walisimamisha Adventism. Msomaji, kitabu cha Great Controversy page 568.
Ndio.
Je, misalaba ni ya kina nani? Great Controversy page 568. Twende kwa haraka. Inasema ya Kiswahili inasema aha, eti ya kina nani?
Page 468 inasema Wakatoliki, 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 ndio kweli, ndio
Eti ya kina nani? Si Wakatoliki wako pale? Si wameweka misalaba huko? Si vile vile wameweka Mariamu hapo? Si tutakuja kuangalia ndani ya Biblia, maana hapa ni Biblia na Biblia peke yake, kwa sababu makanisa ya kipindi cha mwisho yaendelea kusoma andiko inasema
tutaangalia peke yake yameasi. Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao
Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao, tuende.
na katika madhabahu yao
Na katika madhabahu yao Wakatoliki wanaweka misalaba, tuende.
na juu na katika mavazi yao,
Na vile vile katika mavazi yao, tuende.
kila mahali panaonekana alama ya misalaba
Pana. Kwa hivyo tabia ya kuweka misalaba kila mahali ni tabia ya Katoliki.
ya Wakatoliki
Na leo Wasabato wameweka misalaba katika lesoni zao na katika nguo za Pathfinder zimejaa misalaba, na vile vile katika kibao ambacho kiko kwa roundabout kimejaa misalaba ambayo ni ya Katoliki.
katika lesoni zao, misalaba, msalaba Wakatoliki.
Angalia, wameshirikiana na Katoliki. Ndio maana madhehebu ya kipindi cha mwisho yote yameasi. Makanisa ya Jumapili yameasi, makanisa ya Jumapili yameasi, maana yamekataa Biblia. Vile vile Wasabato walio chini ya General Conference wameasi, maana wamekataa Biblia. Na ndio maana watu wameachwa huko bado wakisema ya kwamba ni kanisa la Mungu. Bado watu wameachwa huko wakisema ya kwamba ni kanisa la Mungu. Msomaji, je, kanisa la Mungu linafaa kuwa na uasi?
Naam,
7 aya yake ni ya 5 kitabu cha Yeremia. Maana leo utakuta wanaitwa elders ama wazee wa makanisa wanasema usipigane na kanisa la Mungu, hili ni kanisa la Mungu. Ukigusa kanisa la Mungu umegusa mboni ya jicho la Mungu, wakati umejiunga na Katoliki. 7:3, twende.
7:3 Yeremia.
Inasemaje?
Bwana wa majeshi asema hivi, Mungu wa Israeli, wa Israeli, wa Israeli, inasema tengenezeni njia zenu
Bwana wa majeshi asema hivi, eti Mungu wa, eti Mungu wa, twende andiko, itengenezeni njia zenu, twende.
na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Aha, aya yake nini inasemaje?
Inasema msitumainie maneno ya uongo,
Aha. Sasa watu waliomo kwa Wasabato walioasi, maandiko yanasema msitumainie maneno ya uongo. Mkisemaje?
mkisema
Mkisemaje? Mkisemaje?
hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana,
Eti mkisemaje? Na leo wazee wa makanisa na wachungaji wanasema hekalu la Bwana ni hekalu la Bwana.
hekalu la Bwana ndio ili mahali hapa.
Endelea kusoma, endelea kusoma.
Maana kama mungetengeneza kabisa njia zenu.
Maana kama mungerekebisha ndio Mungu angekuwa pamoja nanyi, lakini mkiendelea katika uasi, Mungu hawezi akaendelea kuwa pamoja nanyi. 21:7 kitabu ni kile cha Mathayo. Mathayo 27 mstari wake ni wa Mathayo 21 aya yake ni ya 7. Maandiko yanasema namna gani? Maana leo ukiingia kwa Waadventista wa Sabato ambao wametoka katika imani ya Biblia na ambao wameasi, utakuta wakifanya michango ya kujenga station siku ya Sabato, na vile vile utakuta wazee wa makanisa wanauza lesoni siku za Sabato, na wamepinga Mungu. Wanasema leo mwandishi wa lesoni ndio anasema na kanuni ndio inasema. Msomaji, maandiko yanasemaje?
Naam, maandiko matakatifu
Twende 21:7 Mathayo, twende.
inasema wakamleta yule punda, wakamleta yule punda.
Aha. Nataka Mathayo 21 aya yake ni ngapi? Hebu angalia aya yake ni ya nani? Mahali Yesu alikuta watu wakiuza na kununua katika hekalu. Mathayo 21 ngapi? Angalia andiko hilo. Akawakuta wakiuza, akawakuta wakiuza na kununua.
Inasema 21
Inasemaje? Mathayo
aya yake ni ya 12.
inasema Yesu.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Sasa sikiliza, Yesu akaingia ndani ya hekalu. Hicho ni kitabu cha Mathayo 21 aya yake ni ya 12. Tuende.
Yesu akaingia ndani ya hekalu
Yesu akaingia ndani ya hekalu
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Tuende.
akazipindua meza za kubadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Tuende. Endelea kusoma. Endelea. Endelea kusoma.
Akawaambia, nyumba ya sala.
Akawaambia eti, inasemaje? Nyumba yangu.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mnaifanya kuwa mpango la wanyang'anyi.
Akawaambia imeandikwa itaitwa. Endelea kusoma. Bali eti leo Wasabato wamefanya kanisa la Mungu kuwa pango la leo.
Wanyang'anyi
Vile vile watu wa Jumapili wamefanya kanisa la Mungu kuwa pango la.
na wanyang'anyi.
Ndio maana unakuta Jumapili wanasema tunauza, tunauza, ninauza avocado, ninauza avocado. Wengine pale wanasema ni 1000, wengine wanasema 3000. Kwa hivyo kanisa la Mungu ama makanisa ya kipindi cha mwisho yameasi na yametoka katika imani ambayo ni imani ya Biblia. Maandiko matakatifu yakasema, ama mitume wa Mungu wakasema. Yuda 1 msomaji, aya yake ni ya 3. Yuda 1 aya yake ni ya 3. Maandiko yanasema namna gani?
Yuda 1:3.
Yuda 1 aya yake ni ya 3. Twende.
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema hivi, 1:3, kitabu ni kile cha Yuda.
Inasemaje? Inasema aha, wapenzi, nilipo,
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kwamba
twende. Maandiko yanasema ya kwamba, ama mitume wanasema, naliona imelazimu kuandikia kwamba, twende.
kuandikia ili niwaonye kwamba muishi ndani ya imani, tuishi ndani ya imani, tuishi ndani ya imani,
Eti tufanyaje? Eti tufanyaje? Kwa hivyo imani, maana kipindi cha mwisho imeharibiwa, lazima tuishindanie.
tuishi ndani.
Kwa hivyo kama wewe ni msabato ulioko chini ya General Conference na uko na andiko ambalo linasema muwe na bendera na mapathfinder kanisani, tunakukaribisha kwenye viwanja uweze kutufundisha. Vile vile kama wewe ni Mwadventista msabato, aidha unaweza kuwa mchungaji ama mzee wa kanisa, na uko na andiko ambalo linasema museme mwandishi wa lesoni anasema, bali si Mungu anasema, tunakukaribisha kwenye viwanja. Msomaji,
Na umekaribishwa sana na maiki tutakupatia.
tunakukaribisha. Tutakupa dakika utufundishe hivyo. Tutakupa dakika utufundishe hivyo, na maandiko yanakubali tuishindanie imani. Msomaji, Matendo ya Mitume 18:28.
Naam,
Matendo ya Mitume 18:28. Maana kuna watu ambao wanasema mimi siwezi shindana, hatuwezi shindana kwa mambo ya Mungu. Wapende mambo ya Mungu ama imani ya kweli lazima uweze kushindaniwa. Sikiliza maandiko 18:28 kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende.
kwa maana aliwashinda Wayahudi, aliwashinda Wayahudi, aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa,
Kwa maana eti Paulo alifanyaje? Eti Paulo alifanyaje? Aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa. Twende.
mbele ya watu wote, mbele ya watu wote, mbele ya watu wote,
Eti mbele ya, eti mbele ya. Kwa hivyo kuna uwezekano vile vile tushindanie mbele ya watu wachague ni ipi wanataka kufuata.
mbele ya watu.
Kwa hivyo pia kama ni mchungaji wa kanisa ya Jumapili na uko na andiko ambalo linasema muongee kwa ndimi ribasheka kata ngiriberia, tunakukaribisha kwenye viwanja uweze kutufundisha kama kuna mitume wa Mungu waliwahi zungumza lugha kama hizo, na kama vile vile uko na andiko ambalo linasema mwanamke awe mchungaji, tunakukaribisha kwenye viwanja. Maana leo vile vile msomaji, wa Sabato walioasi si wameajiri wanawake wachungaji, wanawake wamefanya wachungaji
Naam, ndiyo kweli. Wachungaji na vijana ambao hawana familia.
ambao hawana familia. Ndio maana kuna mchungaji ambaye anaitwa Pastor Elizabeth na wengine wengi wachungaji wanawake. Kwa hivyo wameasi Biblia na wameamua kujiunga na makanisa ya Kijumapili. Msomaji, Ufunuo 18 aya yake ni ya kwanza.
Naam,
Sikiliza, maana kipindi cha mwisho madhehebu yote yatakuwa yameasi na yatakuwa ya hayana ukweli wa Mungu. Kwa hivyo lazima kukaweze kuwa na sauti Iliyo nyikani. Maandiko yanasema namna gani? Tuende.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu.
Baada ya hayo ake tuende, anaitwa malaika mwingine. Rudia andiko inasemaje?
Baada ya hayo naliona malaika mwingine, malaika mwingine, malaika mwingine, mwingine akishuka kutoka mbinguni
Baada ya hayo ati anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Kwa hivyo anaitwa malaika mwingine. Endelea kusoma andiko. Akishuka kutoka mbinguni, twende.
mwenye mamlaka kuu kuu kuu.
Ati ako na mamlaka kuu, ati ako na mamlaka kuu. Na leo kanuni inasema ya kwamba mchungaji, kanuni ya Waadventista wa Sabato wanasema ya kwamba hiyo ndio hiyo
Ndio hii inaitwa mwongozo wa kanisa, kanuni ya kanisa la Seventh Day Adventist na roho ya msalaba katikati.
la Waadventista wa Sabato walioko chini ya General Conference ambao wamekataa ujumbe wa malaika watatu.
Watatu.
Sasa Yesu anasema, maandiko yanasema ya kwamba malaika mwingine akiwa na mamlaka kuu. Na leo wachungaji wa Waadventista wa Sabato wanasema wamepewa mamlaka na conference, si ndio?
Kweli
Si wanasema wamepewa mamlaka na conference?
anasema niko na mamlaka ya kukutoa kwa hii kanisa, wewe unapingana na kanisa.
Sasa hebu tuangalie mamlaka hayo, nani anafaa kuwa nayo? Maana watu wanashangaa ni akina nani walikuja, si ndio?
Kweli.
Mathayo 28:18.
28:18 kitabu ni kile cha Mathayo.
Unajua Wasabato wanaweza shangaa ni akina nani hao walikuja, msomaji.
Naam, ndio hawa.
28:18. Ndio hao, sikiliza.
Inasema
Mamlaka tumepewa na nani? Je, ni mchungaji wa kutoka Conference GC ama ni nani? 28:18. Twende.
akasema, Yesu akaja kwao akasema nao
Yesu akasema, Yesu akaja kwa wanafunzi wake akasema nao, akawaambia,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
eti Yesu amepewa mamlaka mbinguni na leo wachungaji walioko chini ya General Conference wametoka na mamlaka kwa conference, kwa conference, sio kwa Yesu.
Duniani kwa conference
Sikiliza sasa, yule ambaye ametutuma ni mkuu, maana mamlaka yake ni ya mbinguni na dunia.
na duniani.
Yeye ndiye anatawala mbinguni na vile vile duniani. Twende.
Inasema akawaambia, basi enendeni, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Akawaambia basi, eti akawaambiaje? Ene kuwa. Kwa hivyo nani anatumana kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Yesu ama mchungaji wa General Conference? Ni Yesu Kristo, wapendwa. Na leo watu wamebadilisha maandiko ya kwamba mchungaji ndiye anafaa kukupea ruhusa ya kwenda kufanya mahubiri. Hiyo ni kinyume na mafundisho ya Yesu. Yesu alituma wanafunzi wake akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. 28:19 kitabu cha Mathayo. Twende.
Maandiko matakatifu.
Twende.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Aha. Kuwa ela kusoma kwa mkiwabatiza kwa jina la Baba, twende, na Mwana.
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha, na kuwafundisha.
Ela kusoma andiko eti na kufanyaje? Kwa hivyo wakati ambapo tutakuja kuhubiri tufunde, wakati ambapo tutakuja kuhubiri tufunde.
Tufundishe,
Na tunajua wakati ambapo tunaondoka kuna watu ambao watakuja kuchezea watu wakati Yesu ametumana tufunde, hatukuji kuchezea watu disco.
tufundishe hapa, tufundishe. Hakuna chezea Yesu, chezea.
Kama vyenye tukitoka kuna wengine wanakuja. Mimi najua tukitoka tu watakuja wakiwa wameshirikiana. Madhehebu yote yaliyoasi yatakuja wakiwa wameshirikiana kucheza disco. Msomaji, kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 5 yake ni ya 17.
Naam.
Sikiliza, madhehebu yote kipindi cha mwisho yameasi na hayana ukweli. Ukweli uko kule jangwani. Maandiko yanasemaje? Twende.
Inasema 5:17 Matendo ya Mitume, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, nao hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo.
Twende. Endelea kusoma. Aha. Kuwa eti walikuwa wa madhehebu ya, endelea kusoma.
Masadukayo wamejaa wivu,
Eti watu wa madhehebu wamefanyaje?
wamejaa wivu, wamejaa wivu,
Eti watu wa madhehebu wamefanyaje? Na leo Wasabato walioasi pia wamejiunga na madhehebu ambao wamejaa wivu, hawezi fundisha ukweli wa Biblia.
mwana madhehebu.
Ndio maana leo wachungaji walioasi ama ambao hawako katika imani ya Biblia hawawezi fundisha ukweli ambapo uko katika Biblia. Msomaji, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9.
Naam,
Mfano Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Na leo inashangaza vile vile Wasabato wanashuka manywele.
Leo Wasabato wanasuka manywele na hawaambii ni dhambi. Msomaji, Timotheo wa kwanza 2:9, twende.
Naam. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Vivyo hivyo eti wanawake wajipambe kwa mavazi ya maana yake wavae mavazi ambayo yanastiri uchi wao.
kujisitiri,
Twende.
pamoja na adabu nzuri
Na wanawake wa kanisa wawe na adabu nzuri. Twende.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Ela kusoma eti si kwa, eti si kwa, eti si kwa. Kwa hivyo wanawake wa Kristo wasisuke nywele, na leo wamejaa makanisani wamesuka manywele.
nywele, nywele.
Angalia, leo Wakristo ndio wamepinga Biblia. Watu ambao wanasema wamempenda na Yesu ni Bwana ndio wa kwanza kupinga Biblia. Matendo ya Mitume 2, msomaji.
Wale wa fresh and washing.
Matendo ya Mitume 2:37. Maana kuna watu wanasema watu wao wanatuingilia sana. Watu wao wanatuingilia sana, wanaingilia watu sana, wanaingilia kila kanisa sana. Nao watu ni akina nani? Tunakuja kuambia sisi ni akina nani. Subiri tu kidogo.
Kweli.
Msomaji, 2:37 Matendo ya Mitume, twende.
Naam. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakachomwa mioyo yao.
Walipoyasikia haya, eti wakafanyaje? Rudia andiko inasemaje?
Walipoyasikia haya
Watu waliposikia maneno ya mitume,
wakachomwa mioyo yao,
hapana wakaletea mchungaji maji, twende.
wakachomwa mioyo yao,
Hapana wakakuja kutoa sadaka, twende.
wakachomwa mioyo yao,
Kwa hivyo waliposikia ukweli walichoma mioyo yao.
mioyo yao.
Na kusoma andiko,
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine, wakamuuliza tutendeje ndugu zetu?
tutendeye ndugu zetu?
Akawaambia namna gani?
Akawaambia, tubuni mkabatizwe,
Kwa hivyo ndawa ni kutubu na kubatizwa. Endelea.
murejee, mubatizwe katika jina la Yesu Kristo, nanyi mtapewa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mrejee, nanyi mtaweza kupewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kile ambacho Yesu anakidai katika kipindi cha mwisho ni watu wakaweze kutubu dhambi zao na kurejea, tuweze kuachana na uasi na tujiandae kwa sababu ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Je, sisi ni akina nani? Msomaji, Yohana 1:22.
Naam,
Maana watu wa Siakago wanaweza shangaa, maana tunaingilia Wasabato na pia Waislamu tunakuja kuangalia, maana pia wao wameasi na hawako katika kweli. Msomaji, 1:22 kitabu cha Yohana, twende.
naam, Injili.